Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nadhani ni kutaka kuelezea msafara uliofanyika kutoka Arusha kwenda Singida. Ni msafara wa hali ya juu. Sisi kama Saadat TV Online tulishtushwa kwanza na hii habari kusemekana kuwa makao makuu ya TWARIQA TULQADIRIYA ARAZIQIYA Aljailania Arusha, maana inamefanya safari kubwa kutoka Arusha kwenda Singida kwa ajili ya kwenda kutembelea vijiji vifuatavyo. Msafara huu ulifikia Singida mjini. Baada ya kutoka pale, msafara huu ulielekea mpaka Ilongero, ulielekea Matumbo, Matumbo ulikwenda mpaka Ilongero, Ilongero ukaenda mpaka Mudida, Mudida ukaenda mpaka Mdalida. Sasa msafara huu ulikuwa umeongozwa na katibu mkuu taasisi Bwana Abdi Ibn Omari pamoja na jumuiya ya wakina mama na wajumbe waliofuatana nao kuondoka kuelekea Singida vijijini. Msafara huu pia ulikuwa umeambatana pia na aliyokuwa katibu mkuu wa zamani Abubakar Khalifa Bakari Ibn Said Kundia, na sasa hivi ni katibu mwenezi habari na itikadi TWARIQA TULQADIRIYA ARAZIQIYA. Msafara huu ulifika Ilongero kwa Sheikh Kaidi. Sheikh Kaidi pia alielezea yaliyomo katika msafara huo, aliwakaribisha pia kwa furaha. Pia msafara huu alisimama Sheikh Mubarak Ibn Salim Al-Gahrani naye pia kuelezea watu nini maana ya msafara katika msikiti wa Matumbo au Masjidi Matumbo. Basi uweza wa vijana pia katika markazi ya Ilongero ulioneshwa pia na Sheikh Kaidi, alionyesha uwezo wa vijana ambaye anawafundisha katika markazi ya Ilongero. Ndani ya markazi iliyopo Ilongero chini ya malezi ya kipenzi wa Sheikh Salim bin Baraka, Sheikh Kaidi, kufikisha vijana katika kiwango kizuri cha elimu. Katibu mkuu wa taasisi ya TWARIQA TULQADIRIYA ARAZIQIYA Aljailania Tanzania Khalifa Abdi Ibn Omari akihutubia chuoni hapo pia Ilongero, watu walipata furaha na walipata madini mazuri kwa ajili ya kuweza kuendeleza dini yetu kupitia TWARIQA TULQADIRIYA ARAZIQIYA. Pia msafara baada ya kutoka hapo Ilongero ulielekea Matumbo. Ulielekea Ilongero. Baada ya kutoka Matumbo msafara ulielekea Ilongero. Viongozi wa taasisi pia wanaingia miongoni mwa vijiji huko pakiwemo na Mudida, Singidani pamoja na sehemu zingine ambazo hazikuweza kuonekana katika mapito yao. Na pia akitambulisha viongozi wa kitaifa aliofuatana nao, huyo ni katibu mkuu wa TWARIQA TULQADIRIYA ARAZIQIYA Aljailania. Alitambulisha pia viongozi ambao alifuatana nao hasa katika jumuiya ya akina mama. Msafara kuagana na wenyeji wao leo hii Ilongero. Mapokezi ya kijiji cha Matumbo Singidani pia yalikuwa kama yafuatavyo. Ndugu zangu watazamaji wa Saadat TV Online, hii ni TWARIQA TULQADIRIYA ARAZIQIYA Aljailania. Mlezi wake wanasema murabiru hina wadimu alfuqarai Saidi Swale Izadini Jailani, lakini kuna mtoto wake. Huyu mtoto wake ni Alhabibu Sheikh Sujad Sheikh Salim Timkavu, ndo mlezi na ndo mbebaji wa twarika hii. Sisi tumekuwa tunafanya kazi ndani ya twarika hii miaka mingi, lakini akikuweza kutokea kitu kama hiki kitokea hivi sasa. TWARIQA TULQADIRIYA ARAZIQIYA kwa kipindi hiki ambacho imefanya jambo hili la siku tatu ni jambo kubwa sana. Lakini kuna mambo katika msafara yalitokea, ilionekana wamefuatana pamoja, lakini katika umoja wao palitokea na wengine hawakuwa wamoja katika msafara, walikuwa ni waangamizi, wataka kuangamiza wenzao, lakini kwa sababu jambo lila masaadati, jambo la wenyewe, basi walisimamia jambo lilikwenda vizuri, hapa kutokea aina yoyote, wala hamna aliingia polisi wala kudhalilika. Ndugu zangu Waislamu, tusicheze na twarika. Twarika ni chombo kikubwa sana. Twarika ni chombo kikubwa sana. Hao walikuwa wamesafiri kwenda kutoka Arusha kwenda Singida, ilikuwa Saadat TV tuko nyuma yao mpaka tumaliza msafara, na hivi tumerudi leo hii. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bye bye, matazamo mema na kazi njema za twarika inshallah. Allah atatufikisha sehemu husika. Kwaherini sana.